Jeshi la polisi mkoani Mara limefanikiwa kuteketeza zaidi ya ekari 10 za bangi katika kijiji cha Magatini wilayani Serengeti mkoani Mara. Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mara Thomas Mapuli amesema mashamba hayo yamepatikana kutokana na operesheni kali inayoendelea mkoani humo yenye lengo la kubaini watuhumiwa wote wanaojihusisha na biashara haramu ya dawa za kulevya katika mkoa huo.
Tumekuja hapa eneo la kitongoji cha Maganana, kijiji cha Magatini na kata ya Kenyamonta, tarafa ya Ngureme, wilaya ya Serengeti kwa ajili ya shughuli ya kuteketeza mashamba ambayo yanasadikika kuna zao la bangi. Tulipata taarifa za kiintelijensia kutoka kwenye vyanzo vyetu kwa eneo hili kuna mashamba yanayosadikiwa kwa yana mimea ya bangi takribani ni ekari 10. Kwa baada ya kupata taarifa hizo, tulijipanga kama jeshi la polisi kwa ajili ya kuja kufanya uteketezaji wa mimea hii inayodhaniwa kuwa ya bangi. Kwa asubuhi ya leo tumekuja na askari wangu kwa ajili ya kazi ya kuteketeza mashamba haya yanayosadikiwa yana mimea ya bangi. Mpaka sasa tayari tumeshateketeza eneo kubwa miongoni mwa ekari hizi 10 ambazo nyuma yangu zinaonekana. Mkono wangu wa kushoto bado kuna eneo kubwa ambalo limelimwa bangi, lakini na mkono wangu wa kulia kuna eneo kubwa ambalo limelimwa bangi. Kwa hiyo tunaendelea na mchakato huo wa kuteketeza haya mashamba yanayosadikiwa na bangi. Nitoe tu wito kwa wananchi wanaoishi maeneo haya kwamba ni vyema wakaacha vitendo vya kujihusisha na kilimo hiki, maana eneo hili au bonde hili linakubali kufanya vilimo vingine halali kabisa, ikiwa ni pamoja na kilimo cha mahindi pamoja na mazao mengine ambayo kimsingi yataingizia kipato halali wananchi wanaozunguka eneo hili. Lakini vile vile nitoe rai kwa wananchi kwamba ni vyema tukaendelea kushirikiana na jeshi la polisi kutoa taarifa za kiintelijensia kuhusiana na uhalifu unaotokea maeneo haya, ikiwa ni pamoja na kilimo hiki haramu. Nichukue fursa hii vile vile kuomba wananchi kwamba kama jeshi la polisi ni jeshi ambalo linashirikiana na wananchi, ni vyema tukachukia uhalifu ambao unaendelea kwenye maeneo yetu. Kwa mfano hususan zao hili la bangi, tunajua linaharibu vijana wetu, linaharibu jamii yetu. Basi tushirikiane na jamii kulani na kukataa uhalali wa kuhalalisha kilimo cha bangi kwenye maeneo yao. Wapo viongozi wanaoishi maeneo haya, wapo wananchi, kwa watoe taarifa za kiintelijensia kwenye jeshi letu la polisi kuhusiana na vilimo hivi. Nitoe onyo kwa wale wote ambao wanajihusisha na kilimo cha bangi. Bado operation hii ni endelevu, tutaendelea kuwasaka na kusaka mashamba yote ambayo yako kwenye maeneo haya ambayo yamelimwa bangi na kuwakamata wale wanaojihusisha na kilimo hiki ili tuwafikishe kwenye vyombo vya sheria. Kwa hiyo ni vyema wakaacha kabisa vitendo hivi ambavyo vinahatarisha jamii yetu kujiingiza kwenye vitendo haramu kwa ajili ya kuhusika na vitendo vya kulima zao haramu la bangi. Kwa hiyo mwisho kabisa nitoe rai kama nilivyosema kwamba wananchi wote tushirikiane kwa pamoja kulani na kuwakemea wote ambao wanajihusisha na kilimo haramu cha zao la bangi.